Mapema kabisa asubuhi ya leo kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasema ya kwamba Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael wamepangwa kukutanishwa ili kuweza kusuluhisha yale matatizo ambayo wapo nayo, sintofahamu ambayo inaendelea kati yao iweze kusuluhishwa. Na tunafahamu ya kwamba sababu haswa ambayo inasemekana kuwa ndio chanzo kikuu cha Wema Sepetu na Elizabeth Michael kuweza kugombana mpaka kufikia hatua ambayo waliweza kufikia ni kutokana na interview ambayo Wema Sepetu alimfanyia mama yake marehemu Steven Kanumba, ambayo ilikuwa ina mahusiano mle ndani, na mahusiano ambayo yaliongelewa ni pamoja na mahusiano ya Elizabeth Michael pamoja na Kanumba mwenyewe. Sasa hiyo kitu ilizua sintofahamu kubwa, lakini pia Lulu aliweza kuchukia sana kile kitu na kikapelekea ugomvi mkubwa kati ya wawili hao. Lakini sasa ukitazama video clip ambayo imezidi kusambaa muda si mrefu kwenye Instagram, ambayo ilikuwa ikiwaonesha Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael akiwa kwenye purukushani, inamuonesha kabisa Wema Sepetu alikuwa amepanic kwa hali ya juu, lakini pia Elizabeth Michael alikuwa yupo juu pia. Lakini wapo nyota wengine pale pembeni ambao walikuwa wanaonekana kama wakijaribu kusuluhisha lile ambalo lipo kati ya wawili hao. Na maanisha Kajala unamuona hapo, lakini pia Wolper unamuona hapo na Irene Uwoya. Kwa hiyo wamejaribu kwa jitihada zao zote ili waweze kusuluhisha lile ambalo lipo kati ya wawili hao, lakini mambo yanaonekana bado kuwa magumu. Hebu tazama kidogo alafu kisha tutarejea.
Kwanza jamani, naombeni muondoke kwangu. Nani ambaye ameniambia kwamba mnakuja huku? Eh? Hakuna, no, Martin. Hakuna mtu aliyeniambia kwamba anakuja.
Yep, nadhani umejionea kile ambacho kimeendelea na kimejiri hapo. Lakini cha msingi ni cha muhimu kwako wewe ambaye unatazama video hii hapa, ni vyema kwa subscribe ili tu pindi ambapo utapata update nyingine kuhusiana na sakata hili kati ya Wema lakini pia Elizabeth Michael, basi utapata kujuza kwamba tayari tumekuwekea jambo hivyo, ni vyema uje kulitazama. Lakini pia usisahau ya kwamba tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Nikutakie tu wakati mwema wa kufuatilia habari zetu. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.